Karibu Tuzo Online.
Mnyama anaendelea kushusha kifaa baada ya kifaa, na leo ni zamu ya mrithi wa mtu chuma Joash Onyango ambaye ametimka kwenda katika klabu ya Singida Fountain Gate. Mnyama ameamua kushusha chuma kutoka Kameruni, Che Malone JR anatambulishwa katika klabu ya Simba, na hapa tunaenda kutazama kiufundi Simba wamelamba dume ama ndo vile tuendelee kusubiri kuona kama bahari inatawanyika mara mbili kama ambavyo Ahmed Ally alisema kwamba Mo Dewji kaenda kukagua bahari na ameona ipo tayari kwa ajili ya kupokea usajili wa kutawanya bahari. Nipo na mchambuzi Shayo, yeye atatupa madini kwa kina tumfahamu zaidi huyu Che Malone ni nani, na alikuwa nahodha wa kikosi cha Cotton kule Kameruni na amecheza katika michuano ya CHAN. Simba wamelamba dume.
Ya, ni mchezaji mzuri na kwa msimu uliopita alikuwa na kiwango bora sana, kwa sababu kwenye ligi yao amecheza michezo 23 ambayo ligi yao ina makundi mawili, kila kundi la timu 11. Kwa hiyo kwenye michezo 20 ya kila kundi amefanikiwa kucheza yote. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na amewezesha timu yake kuchukua ubingwa baada ya maana ligi yao baada ya kucheza michezo 20, wale wawili kwenye kila kundi, wale wawili wa juu wanaenda kucheza kundi lao, sasa wanatafuta bingwa ambaye atakayeongoza kundi la timu hilo nne ndo anakuwa bingwa. Na Coton Sport ilifanikiwa, imeshinda michezo yote na amecheza michezo yote. Kwa hiyo kwa ligi tu ya ndani anaonekana ni mchezaji mzuri na Simba wamepata mchezaji mzuri sana, beki huyo Che Malone Junior. Kwa hiyo ni swala ambalo litawasaidia Simba kwenye upande wa beki, kwa sababu tumeona Joash Onyango kaondoka, Mohamed Ouattara ameondoka, kwa hiyo itawasaidia kwenye engo hiyo.
Wakati wa kipindi cha tetesi za usajili ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanazungumzwa kwamba anatakiwa na vilabu vya Ulaya. Pengine ni ubora ndio ulikuwa unafanya kwamba atakiwe hata na Ulaya, lakini yeye amechagua kuja katika klabu ya Simba.
Ya, ni ubora kwa sababu ukiangalia hata kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu kwenye ligi ya ndani sidhani kama atashindwa. Ligi yetu sidhani kama atashindwa. Kwenye ligi ya Champions League msimu uliopita mechi 6 amecheza zote, na ukiangalia kwenye mechi 6 amepata kadi ya njano moja. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye atawasaidia Simba kwenye engo hiyo. Kwa hiyo kutakiwa yeye na vilabu vya kimataifa vya nje ya Afrika inaweza ikawa ni ubora alionyesha kwa msimu uliopita, kwa sababu mchezaji mwenye kimo kama chake futi 5.9 alafu anafanikiwa kucheza dakika 90 kwenye michezo 6 yote hiyo ya CAF Champions League na anafanikiwa kupata tu kadi moja ya njano. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Na ukiangalia kwenye michezo hiyo ya Champions League, kadri michezo ilivyokuwa inaenda kuanzia mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa sita, performance yake ilikuwa inaongezeka, kwa sababu mchezo wa kwanza kwenye takwimu alikuwa na 5.3, mchezo unaofuata akapanda 5.4, unaofuata 5.9, unaofuata akawa na 6.3, unaofuata akawa na 6.4. Kwa hiyo ukiangalia mechi ya mwisho wanafungwa nyumbani na Mamelodi Sundowns alikuwa na 7. Ndo mchezaji pekee au ndo mchezaji ambaye aliperform vizuri kwenye kikosi chao cha Coton Sport kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ubora huu alionyesha kwenye michuano ya kimataifa nadhani ndio umesababisha zaidi yeye kutakiwa na vilabu hivyo vikubwa ambavyo vinasemekana vilikuwa vinahitaji huduma yake.
Kwenye hatua ya makundi alikuwa na Wababe, Al Ahly, Al Hilal na Mamelodi, na ndo timu ambayo haikuondoka na ushindi. Ni kwamba kila mechi walikuwa wanafungwa, ni kwamba timu nzima haikuwa bora, au ukiwa kwa wabovu nao unakuwa mbovu.
Amepoteza mchezo. Unajua kuperform michuano ya kimataifa Champions League hizi Confederation kwa wakati mwingine inaendana na historia ya klabu yenu, kwa sababu ukiangalia timu kama Namungo ambayo ilifanikiwa kushiriki msimu juzi ile hakufanya vizuri sana. Nadhani naye hakuondoka na alama. Kama aliondoka na alama ni moja, kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri.
Hakuondoka na alama kabisa.
Hakuondoka na alama ya, unaona. Kwa hiyo inawezekana uzoefu wa mashindano kama klabu, au kwa sababu Coton Sport sio kwamba ni mara yao ya kwanza, lakini kwa kipindi cha karibuni wameonekana hawakuwa vizuri. Japo msimu, achana na msimu uliopita, msimu ule walishiriki Confederation. Kwa hiyo pia inawezekana ni vilabu walivyokutana navyo. Mamelodi msimu uliopita wote tuliona alikuwa kwenye kiwango bora. Al Ahly naye hivyo hivyo. Ukiangalia timu kama Al Hilal naye hivyo hivyo. Kwa hiyo kiufundi inawezekana labda timu haijafanikiwa kupata ushindi, lakini inawezekana kutokana na mpinzani aliyekutana naye. Lakini je, mchezaji kama mchezaji performance yake ikoje?
Yeye ameonyesha performance nzuri pamoja na mchezaji mwenzake Ali Ngoni, ndo wachezaji ambao kwenye line back yao au upande wa beki wao ndo wachezaji pekee ambao wamecheza michezo yote sita na dakika zote 90, ambao akifuatiwa na Mamadu Hassani, wote hao wa Kameruni. Hao ndo wachezaji pekee ambao wamecheza michezo sita, kasoro Mamadu Hassani amecheza mchezo mmoja. Hao wengine wote ukija kwa Sidiki amefanikiwa kucheza mchezo mmoja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye inaweza ikawa timu haijafanya vizuri, lakini kwa performance ya mchezaji alionyesha performance nzuri michezo yote. Na mchezo wa mwisho alitoa assist mechi na Mamelodi, wanafungwa 2-1 nyumbani, alitoa ugenini, alitoa assist. Kwa hiyo yeye kama yeye mchezaji na baadhi ya wachezaji wenzake kama Ali Ngoni wanaonekana ni kwenye upande wa beki walisaidia sana Coton Sport, japo hawakufanya vizuri kama timu.
Bila shaka Simba wanahitaji mtu ambaye ana experience ya kucheza michuano ya kimataifa. Kwa experience ya Che Malone ni mtu sahihi, ukitupitisha kama amecheza CHAN au amecheza wapi timu ya taifa, experience yake inatosha kuisaidia klabu ya Simba,
Ya, kwa performance yake msimu, tunaweza kusema msimu uliopita ulikuwa msimu bora kwake sana, kwa sababu kwenye Champions League anacheza michezo sita yote dakika 90. Umeona? Haya, ukija kwenye upande wa Chani alifanikiwa kuitwa kwenye kikosi cha timu ya Kameruni. Kwenye kundi lao walikuwa timu nne, lakini timu moja haikufanikiwa, ilikuwa imefungiwa kama sijakosea ilikuwa ni Msumbiji. Kwa hiyo kwenye timu zake yeye, kwenye kundi lao yeye walikuwa wa timu tatu tu, na alifanikiwa kucheza michezo yote miwili na michezo yote amecheza dakika 90. Kwa hiyo ukijumlisha michuano ya Chani, ukijumlisha Champions League kwa performance aliyoonyesha, tunaweza kusema ni mchezaji mzuri na Simba amepata beki ambaye anaweza kurithi mikoba ya Joash Onyango. Japo hatuwezi sema kwa 100% anaweza kurithi kwa sababu Joash Onyango ana vitu vyake vya tofauti na Che Malone inawezekana na vitu vyake vya tofauti, lakini kinachoweza kusema kitakachowabeba Simba ni umri wa mchezaji, miaka 24. Kwa hiyo kama atafanikiwa kuwa na mwendelezo wa performance, inaweza ikawa akadumu kwa muda mrefu. Miaka 24 ni kijana mdogo ambaye ndo tunaweza kusema kama kwenye soka ndo mchezaji umri ambao anakuiva au mchezaji anatakiwa kwenye performance bora, naye amefanikiwa kuonyesha performance bora kwa msimu uliopita. Kwa hiyo kwenye engo hiyo ni mchezaji mzuri, kama ninavyokuelezaga kila mara kwamba kuna kusajiliwa, kuna kupewa nafasi na kuna kuperform. Kwa hiyo tusubirie, ni kwa takwimu zake na uwezo wake kwa msimu uliopita ni mchezaji mzuri. Sasa tusubirie akipewa nafasi ataonyesha ubora ambao uliofanya mabosi au viongozi wa Simba wakaweza kumsajili
yasije yakawa yale ya beki la Chani Mamadou Doumbia.
Mamadou Doumbia au Sawadogo. Ya, kwa hiyo kwa engo hiyo tusubiri sasa performance yeye akipewa nafasi na kocha anaweza kuperform vipi.
Ukiangalia Joash Onyango anaondoka akiwa anaitwa Mtu Chuma, huyu anakuja AK yake wanamuita Ukuta wa Yeriko. Ni mtu ambaye amekuja na jina ambalo kama linatisha hivi la AKA.
Ya, unajua mashabiki, unajua kila shabiki anatamani kumpa mchezaji wake, au tunaweza kusema watangazaji. Hii hulka ya kuwapa wachezaji majina imeletwa na watangazaji wa soka letu la Tanzania, wakina Baraka Mpenja hawa, ukimzungumzia Luatan Ramazani Goda, hawa ndo wameleta hii hulka ya kuwapa AKA wachezaji. Kwa hiyo tusubiri, labda inawezekana alikotoka alikuwa na ukuta wa Yeriko, tusubiri hapa, je atapewa jina gani? Kwa hiyo performance yake uwanjani atakapokuwa na kikosi cha Simba msimu ujao inaweza ikawa chanzo cha yeye kutafutiwa jina ambalo litatambulisha yeye.
Hivi AKA zinasaidia, zinaonyesha kile ambacho mchezaji anacho.
Ya, inasaidia kwa upande fulani kwa sababu huwezi pewa, tuchukulie mtu kama Mzamiru Yassin anavyoitwa kiungo punda. Tunajua kwamba kazi ya punda ni anapambana, kwamba yeye ana muda wote yuko active, haijalishi yuko na mzigo kiwango gani. Kwa hiyo na ukiuhalisia kweli Mzamiru Yassin anapambana muda wote, dakika 90 ukiangalia uwanjani ana performance nzuri. Ukija labda kwa mchezaji labda tunaweza kusema Jonas Mkude, Nungunungu. Style ya mchezaji kuna kuonyesha performance na style yako. Kwa hiyo ukiangalia Mkude labda performance yake labda au na style yake ya nywele ndio ilifanya yeye akapewa jina Nungunungu. Lakini ukiangalia Mzamiru Yassin yeye jina alilopewa la kiungo punda, uchezaji wake akiwa ndani ya uwanja ndio imekuwa sababu yeye kupewa jina. Labda tunaweza tukamwangalia na mchezaji kama Mchezaji gani mwingine ambaye amepewa jina la kitofauti? Achana na kama MK14, achana ile MK14 ni namba ya jezi, kifupi cha Meddie Kagere 14 aliyokuwa anavaa.
King Fiston Mayele.
King Fiston Mayele. Unaona neno king kwamba mfalme wa ufungaji, na ukiangalia kweli jina analopewa au Predator, anaitwa Predator kwamba yeye anawinda tu. Kwa hiyo kwa kiwango fulani majina anasaidia kwenye performance ya mchezaji, lakini pia majina anakuja kulingana na ubora wa mchezaji anaonyesha uwanjani au style yake ya uchezaji au aidha nywele anavyoweka.
Tukimaliza Shayo kwenye makaratasi, Simba wamepata mtu.
Kwenye makaratasi Simba amepata mtu, na kwa mifumo ambao anatumia Robertinho anafiti, kwa sababu ukiangalia alikotoka kocha wao alikuwa anatumia, kuna mechi alikuwa anatumia 352, na kwenye 352 yeye ndo anakuwa mchezaji kwenye ile back three ya nyuma pale anakuwepo yeye, lakini wakiama wakiswitch wakija kwenye 442 bado anaendelea kuwepo. Kwa hiyo kwenye mfumo wa Simba waliotumia msimu uliopita wa 4-2-3-1 anafiti.